Ndio, ndio.
Sawa. Mmekuja na hii ni kama kampeni ya uhakiki wa laini za simu.
Ndio, ndio.
Cha kwanza nataka kujua kwa nini mmekuja na kwa muda huu na hii kampeni?
Tuseme kwa sababu ni muda mwafaka, kwa sababu huduma za mawasiliano hapa nchini kwa sasa hivi ni huduma ambazo ni mtambuka, ni huduma wezeshi wa kurahisisha upatikanaji wa huduma nyingi za aina mbalimbali. Zinachangia kwa kiwango kikubwa ukuaji wa uchumi pia na uboreshaji wa maisha ya wananchi. Sasa hii kampeni sio kwamba ndio imeanza, ilikuwepo.
Okay.
Kwa mfano kuhamasisha wananchi kwamba wahakiki usajili wa laini zao za simu, tulianza Disemba 2021, mwaka jana, mwaka juzi hiyo, na zoezi limekuwa likiendelea vizuri na kumekuwa na uitikio mzuri, na lengo kuu la kuhakiki usajili wa laini za simu au urasimishaji wa laini za simu, lengo kuu ni kuondoa zile laini zinazotumika na wale matapeli, watu wanaofanya uhalifu kwenye mitandao, watu wanaofanya ulaghai na wizi kwenye mitandao. Tunataka kuziondoa kwa kutumia hii njia ya kurasimisha, kwa sababu unaporasimisha namba yako au unahakiki usajili wa namba yako, una maana unatoa taarifa za uhakika zaidi ya umilikaji sahihi, umilikaji rasmi. Yani kwa sasa hivi kwa namna serikali ilivyoweka kupitia mamlaka ya mawasiliano, namba yako ya simu ni utambulisho wako, ni umiliki wako, tofauti na pale zamani ambapo watu wakawa akihama mtandao utakuta namba yake anapoteza. Yeah.
Na umezungumzia kuhusiana na swala la matapeli kutumia namba ambazo si zao, ama kutuma jumbe fupi za maandishi ama kupiga kwa watu ambao wanatumia hizi laini za simu.
Ndio. Ndio.
Lakini kumekuwa na elimu juu ya watu kutoa taarifa kwenye vitendo hivi, lakini mwitikio umekuwa mdogo.
Ndio.
Labda pengine hasa kikubwa elimu ni kama haijatosha kwa jamii au ni nini?
Elimu tuseme kwamba kumekuwa na mwitikio mzuri na elimu inaonekana imewafikia wananchi, kwa sababu tangu mwaka juzi 2021 tulivyokuwa nahamasisha wananchi kuripoti hizo namba za matapeli zinazosema umeshinda bahati nasibu milioni 10, tuma 500,000 tukutumie hiyo milioni 10, au mtoto wako amedondoka shule, tuma hela atibiwe hospitali, au umekuwa ni mshindi tuseme bahati nasibu.
Naam.
Wewe unajua kabisa kwamba tangu uzaliwe hujawahi kucheza bahati nasibu. Sasa mradi umesikia umeshinda milioni 10, kweli unatuma ile 500,000 ili upate milioni 10, wakati wewe hujawahi kucheza hiyo bahati nasibu.
Na unajiuliza imekuwaje kwa muda huo?
Kwa hivi vitu vinatakiwa makini. Kwa hiyo hii kampeni imekuwepo kwa muda kuanzia mpaka sasa, na tuliwaambia wananchi kwamba mtu akikutumia hiyo message kwamba zile hela tuma kwenye namba hii, yule tapeli yule, usihangaike. Andika ujumbe mfupi kutuma namba kwenda namba 150 40. Na wananchi kweli wakipata zile jumbe ile hela tuma kwenye namba hii, wakawa wanatuma ule ujumbe kwenda 150 40. Yani unatuma kwenye simu yako ya ujumbe wa kawaida yule, unaandika utapeli, unatuma kwenye ile namba 150 40. Wanakurejeshea kwamba tuma hiyo namba ya tapeli. Ndio naweka namba ya tapeli unatuma. Na mwitikio umekuwa mzuri, na mpaka sasa hivi laini za matapeli wale walaghai wezi wa mtandaoni zilizofungiwa ziko zaidi ya 52,000 zimeshafungiwa tayari.
Tangu hii ya kutumia alama za vidole ama na zile za nyuma.
Tuseme kwa kipindi kama miezi 8 iliyopita.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo wananchi wanaelewa, wana respondi vizuri. Ndio.
Sawa. Swaiba anazungumza na Semu Mwakyanjala ambaye ni afisa mwandamizi mkuu TCRA, anatokea mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA. Nazungumza naye hapa kuhusiana na uhakiki wa laini za simu, ambapo tarehe 13 ya mwezi Februari mwaka 2023 kwa mujibu wa maelezo ya TCRA kwamba laini hizo zitakwenda kufungiwa mara moja, zile laini ambazo hazina usajili kamili.
Sawa.
Tarehe 13, kwa nini pengine imewekwa siku hiyo au kutoa muda kidogo kwa watu kuweza kurasimisha hizo laini?
Tulitoa muda kwa sababu nimesema pale awali kwamba kurasimisha namba tumeanza kuzungumzia tangu Disemba 2021. Kampeni imeendelea na watu wamerasimisha, na maendeleo ni mazuri. Kwa mfano, idadi ya laini za simu ambazo zimesajiliwa kibiometria mpaka sasa hivi hapa nchini ziko ni 60,620,276. Hiyo ndio idadi ya laini zinazotumika kwenye huduma mbalimbali pamoja na kwenye mifumo ya mashini, 100%. Zilizohakikiwa mpaka sasa hivi ni 58,691,823, sawa sawa na asilimia 96.82 asilimia. Kwa hiyo zile ambazo bado hazijahakikiwa ni kama 1,600,000 hivi, ambayo sawa sawa na asilimia 2.8.
Ndio ambazo hizo zitakwenda kufungiwa tarehe 13.
Hizo ndio zitasitishiwa huduma za kutuma na kupokea pesa na kuongea, kupiga. Kwa hiyo tusingependa hiyo itokee, ndio maana tunasihi wananchi warasimishe namba zao au wahakiki usajili wa namba zao. Na ili uhakiki unatakiwa kubofya nyota 106 alama ya reli, alafu nabofya namba 5, alafu nabofya namba 1 unapohakiki namba kuu. Ukibofya ile namba 1 ile, wanakuambia weka namba yako ya kitambulisho cha uraia. Unaweka namba yako ya NIDA pale, alafu unapewa ujumbe kwamba umesharasimisha. Kama una laini zaidi ya moja kwenye mtandao mmoja, hizo namba za ziada ili uhakiki unatakiwa ubofye moja, ubofye nyota 06 alama ya reli, unabofya namba 5, unabofya namba 2 kuhakiki namba za ziada. Hapo na utaweka namba yako ya kitambulisho cha uraia kutoka NIDA na utakuwa umehakiki namba zako za ziada.
Kuna wale ambao wanatumia line ama namba za simu ambazo hazina usajili wao ama usajili halisi kwa mtu anayetumia.
Ndio.
Inawezekana ni jina labda la mama, mtoto ndio anatumia, au jina la baba lakini mtoto ndio anatumia. Hawa wanafanyaje?
Au wanashauriwa wahamishe huo usajili, na ili mzazi ahamishe usajili kwenda kwa mwanaye aliyokuwa amemsajilia, tunatarajia kwamba pale ambapo kijana amefikisha umri wa miaka 18 anaruhusiwa kumiliki line ile ya NIDA. Kwa hiyo kama kijana wake amepata hiyo line, hiyo namba ya NIDA, anatakiwa mzazi aende kwa mtoa huduma akafute ule usajili wake, alafu ile namba ya kijana wake ili aweze kujisajili. Atakuwa amehamisha umiliki wa line.
Kwa namba ile ile?
Namba hiyo hiyo, mradi mzazi amejitoa kule, hata kama mzazi yuko labda Bukoba au Mtambaswala huko Mtwara au Ujiji huko Kigoma, anaweza mzazi akaenda kwa mtoa huduma akajitoa kwenye ile line kwa kuweka namba ya kidole, alafu anamwambia mtoto wake ambaye labda yuko Mwembe Sindimba huko Zanzibar kwamba tayari yule mtoto anaenda kwa mtoa huduma yule anasajili kwa namba yake ya NIDA ile kwa kuweka na kuweka alama ya vidole, atakuwa amemilikishwa moja kwa moja. Sasa hivi ni tofauti na zamani. Zamani mpaka uwe na vitambulisho kadhaa kadhaa. Sasa hivi ni namba yako tu ile inatosha.
Ya NIDA.
Ya, ndio. Alafu hiyo huduma ni bure, hulipii.
Sawa. Haulipii yote ile.
Haulipii chochote.
Kwa hiyo na wananchi pia lazima waepuke matapeli kwenye swala hilo.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Maana kuna mtu anaweza kaa ameenda anakwambia anataka badilisha usajili, anakwambia labda shilingi kadhaa.
Ehe.
Nao hawa vipi tena?
Hapana, hiyo uhakiki ni bure. Na of course mwananchi unafanya mwenyewe pale ulipo, kama ni shambani kwako, dukani kwako, nyumbani kwako, au sehemu yako ya kazi zingine. Unahakiki na TCRA au serikali imetoa hiyo namba za kurasimisha. Of course unapohakiki pale ni ile ni rasilimali. Ile mifumo imewekwa kwa fedha nyingi na ulitakiwa ulipie, lakini serikali imekulipia, unafanya bure na bila kuzunguka. Ndio, ndio.
Sawa, kikubwa tunazungumzia kuhusiana na uhakiki wa laini za simu, na ndani ya studio niko na afisa mwandamizi mkuu kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA, Sem Mwakyanjala. Tunaendelea kuzungumza hapa ndani ya studio za 99.3 UFR. Lakini kikubwa lengo lingine ni kutoa zile laini za matapeli na kuweza kuzifutilia kabisa, kuzifutilia mbali ama kuzifuta usajili, ili kuwe na line ambazo ziko clear, kwa maana kwamba line ziwe zina usajili ambao ni mzuri. Na hii ni elimu kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA. Sasa kuna hizi line ambazo zimeshikwa, labda pengine ni matapeli kadhaa wameshikwa, na ndio hao inabidi hizo line ziweze kufungwa kabisa. Kwa hiyo hizo namba haziwezi kutumika tena kwa wakati mwingine.
Ndio hilo tunasema, kwa nini ujitafutie usumbufu wa kwenda kuzunguka tena kwanza kusajili upya hizo laini kishafungiwa? Basi rasimisha kwa kuweka hiyo. Ikishafungiwa itachukua muda na ni usumbufu kwa mtumiaji. Na atakosa mawasiliano ya kupiga na kupokea simu au huduma za pesa. Afu pili, tusema hata wale waliorasimisha sasa hivi wamehakiki hiyo namba yako itakapopatikana kwenye uhalifu, tofauti na pale awali zamani. Kwa sasa hivi namba yako ikifanya uhalifu, yule aliyofanya uhalifu atakamatwa, pia na mmiliki wa laini atakamatwa kwa safari hii. Ndio.
Kwa maana kwamba kama usajili ni wa mtu mwingine, ikitokea uhalifu kwenye hiyo line atashikwa yule hata kama alikuwa si mtumiaji wa hiyo line.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu usajili ni wa kwake.
Ni wa kwake na ameshahakiki. Ni amba ni miliki yake. Yeah.
Kuna hatari kubwa kwa wale ambao hawajarasimisha.
Kabisa kabisa.
Labda pengine na faini yake ikoje kwa huyo mtu akishikwa ambaye hajarasimisha hiyo line lakini kukatokea uhalifu pengine?
Faini yake sasa inategemea, na hiyo faini iko kwa mujibu wa sheria na inatolewa mahakamani baada ya jeshi la polisi kumpeleka mhusika mahakamani. Kwa sababu wanaokamata wahalifu kwenye mitandao ni jeshi la polisi kitengo cha kupambana na wahalifu mtandaoni. TCRA inasaidiana pia na jeshi la polisi kitengo cha usalama mtandaoni katika kuchunguza tu, lakini kumpeleka mhusika mahakamani ndio jeshi la polisi. Na wengi vijana ile hela tuma kwenye namba hii walishakamatwa sana huko Rukwa, huko Katavi, Morogoro, Mwanza na mikoa mingine hiyo. Kwa hiyo serikali isingependa kukamata watu, lakini unapokuwa mhalifu ina maana wewe ni hatarishi kwa jamii. Pia unavuruga mfumo wa maisha na mipangilio ya watu, maendeleo ya watu. Ya.
Sawa, kupitia 0699 422 737 basi tutatuma ujumbe mfupi wa maandishi hapo, alafu nitasoma kile ambacho umekiandika. Lakini kwenye radiotadio.co.tz mkwaju FM unatusikiliza mubashara kabisa huko kupitia online radio, lakini kupitia tovuti yetu ambayo ni radiotadio mkwaju ufm radio.co.tz, basi nako huko pia unatusikiliza endapo tu uko nje ya mipaka ya Tanzania ama nje ya mipaka ya mkoa wa Tabora, kwa maana kwamba labda uko Shinyanga, uko Mwanza, uko Kaliua, uko ndani kabisa unatusikiliza kupitia 99.3 UFR. Na ndani ya studio bado nazungumza na Sem Mwakyanjala ambaye ni afisa mwandamizi mkuu kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA. Kikubwa ni kuzungumzia tu kuhusiana na elimu ya uhakiki wa line za simu, lakini pia kutoa zile line ambazo ni za matapeli ama line ambazo hazina usajili ulio kamili. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na pengine kuna mtu ambaye ana line zaidi ya moja, lakini usajili wake umekamilika, ni line ya kwake, namba ya kwake, na kwa maana kwamba ile namba ya NIDA ni ya kwake, lakini ana line labda za mtandao mmoja ziko mbili.
Ndio. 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 Ndio.
Huyu ana hatari yoyote labda pengine TCRA mkipita pita huko?
Hapana, hatari hana, mradi amerasimisha au amehakiki usajili. Kwa kurasimisha Anaanza na namba yake kuu ile anayotumia mara kwa mara kwenye huo mtandao, kubofya nyota 106 alama ya reli, alafu anaenda namba 5, alafu anaenda namba 1 na anaweka namba yake ya NIDA pale, atakuwa amerasimisha namba yake kuu inayotumika mara kwa mara.
Mm. Mm.
Hiyo namba za ziada hiyo au hizo namba za ziada, anabofya nyota 106 alama ya reli, anabofya namba 5, anaenda namba 2, anaingiza namba ya NIDA, ndio anahakiki hizo namba za ziada.
Mm. Mhm.
Ndio, ndio.
Labda pengine nitoe mfano mmoja kama tutaenda sawa.
Ya.
Labda kwa mfano naweza nikawa nina mtu ambaye nimemsajilia line lakini hayuko ndani ya mkoa ambao mimi nipo ama ndani ya eneo ambalo mimi nipo.
Ndio. Sawa.
Huyu mtu yuko sehemu nyingine, lakini kwenye usajili kila kitu tulikamilisha, namba inafahamika kwamba ni ya kwangu, lakini matumizi yanayotumika si mimi, ni mtu mwingine, anatumia mtu mwingine.
Ndio. Ndio. Sawa.
Huyo naye inakuwaje?
Hapo unakuwa umetenda jinai, huruhusiwi kumsajilia mtu mwingine.
Eh.
Sheria yetu ya kielektroniki na posta ya 2010 inakataza, au Cyber Crime Act ya 2015, 2015 pia inakataza kutumia namba ya utambulisho wako au jina lako kumsaidia mtu, kumsajilia mtu mwingine, unless au labda kama huyo mtu ni mtoto wako, labda yuko miaka chini ya miaka 18, kwa hiyo ndio unaruhusiwa kumsajilia, na katika matumizi yake natakiwa awe chini ya uangalizi wa mzazi au walimu wake.
Mm. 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 Mm.
Lakini atakapofikisha miaka 18 kwa mujibu wa sheria anatakiwa afuatilizie namba ya NIDA ili ahamishe usajili kwenda kwenye jina lake.
Mm.
Ndio, ndio.
Na labda pengine kama huyo mtu hiyo namba, na umesema kuhusiana na labda awe ni mtoto ama ni mtu ambaye ni wa karibu sana labda pengine
Ndio.
kwa namna hiyo. Sawa. Basi Swaiba, bado tunazungumza na Semwa Kianjala ambaye ni afisa mwandamizi mkuu kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania, TCRA. Kikubwa ni kuhusiana na swala la uhakiki wa laini za simu. Maanake tarehe 13 mwezi wa pili mwaka huu 2023 kuna mambo pale yataenda kutendeka.
Yeah.
Kuna watu watakuwa hawapatikani kwenye laini za simu, wanaanza kuuliza vipi tena, mbona imekuwa hivyo? Ujue laini yake tayari imeshafungwa ama usajili wake haukuwa umekamilika. Labda pengine kuna kitu kingine chochote ambacho unatamani Maswaiba waweze kujua kuhusiana na siku hii ya amini ama kampeni hii ya kuhusiana na uhakiki wa laini za simu.
Kwa kifupi, sisi kama TCRA tungependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Tabora chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa wao Balozi Dr. Batilda Buriani kwa kupata rekodi nzuri kwenye huduma za sekta ya mawasiliano, kwa maana kwamba kiwango cha makosa ya kiuhalifu kwenye mitandao ya simu ni chini ya 1% kwa Tabora.
Buriani ama kwa Tabora.
Kwa hiyo ni kuna uzingatiaji mkubwa sana wa matumizi sahihi na salama ya mitandao ya simu, na hata usajili wao ni mzuri.
Mm.
Kwa hiyo wazingatie matumizi bora na sahihi, kwa sababu huduma za simu za mkononi zinarahisisha maisha, zinaboresha maisha ya wananchi, zinaongeza kasi ya maendeleo na kipato.
Mm.
Kwa hiyo serikali yetu imewekeza kwenye hii mifumo ya mawasiliano, kwa mfano ya simu, gharama kubwa sana, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajulikana duniani kote kuwawezesha wananchi wake kuingia kwenye mfumo jumuishi wa kiuchumi, inclusive economy, mpaka vijijini, sehemu ambazo huwezi kukuta jengo moja hata la benki, lakini wananchi kule kijijini kabisa wako kwenye benki kwa kutumia akaunti za namba za simu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna hela kubwa sana inayozunguka kwenye simu za mkononi, na tutarajie kwenye sekta ya mawasiliano sasa hivi tutapata huduma nyingi zaidi, bora zaidi, ambazo zingine hatujawahi kuzifikiria. So sasa serikali siku za karibuni kupitia TCRA imeuza masafa yale mazuri ya bei mbaya kwa siku za karibuni, ambayo yana uwezo wa kubeba teknolojia inaitwa 5G.
Mm.
Kwa hiyo kuna huduma zingine nzuri za ziada zinakuja.
Kwa maana teknolojia inazidi kukua zaidi.
Inazidi kukua teknolojia.
Aha.
Ndio, ndio.
Sawa. Kuna mtu pengine inawezekana akawa hajui kwamba anarasimisha hizi namba za simu ama anarasimisha ile huduma ambayo alikuwa anaitumia mwanzo, labda pengine iende kwenye mfumo mwingine.
Yeah. Ndio.
Kuna umuhimu gani? Kuna mtu anaweza anajiuliza kwa nini afanye hivyo?
Umuhimu ndio ule ule kwamba TCRA kwa kushirikiana na makampuni yanayotoa huduma za simu za mkononi na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari wameshirikiana kufanya hili zoezi kuongeza usalama wa wananchi katika matumizi ya hizi huduma za kupata huduma za simu za mkononi.
Mm. Mm.
Pia ni kwa mujibu wa sheria ya kielektroniki na posta epoka ya mwaka 2010. Hiyo sheria inahitaji sawa sana mtu una baisikeli yako unaitumia, unaitumia baada ya labda wiki tatu unaweza kaangalia nati hii imekaa sawa, unarekebisha, usalama wake unaangalia.
Mm. Unarekebisha.
Pia zoezi hili litawezesha kuondoa kwenye mfumo wa mtandao zile namba zinazotumika na matapeli na wezi wa mtandaoni hao.
Mm. Ne.
Pia uhakiki utawezesha serikali au makampuni ya huduma kuwa na mfumo utambuzi wa kidigiti wa uhakika, digital identity, ambayo itachangia katika ukuaji wa uchumi, pia kuboresha hizi huduma za mawasiliano hapa nchini.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo uhakiki una faida nyingi, na kwa wale ambao wataupuzia basi wajiandae kukosa hizo huduma za kupiga na kupokea simu wala hata kupokea miamala ya simu. Pia watakapopatikana laini imefanya ujinai, basi na wewe kwa sasa hivi mmiliki wa hiyo laini utaunganishwa na yule tapeli, yule mwizi katika kesi mahakamani.
Mm. Aha. Kwa swala hilo kuna sehemu nilikuwa napitia hapa kwenye tovuti ya tcra.go.tz.
Ndio. Ndio.
Mtoa huduma za mawasiliano ya simu za mkononi anawajibika kisheria kumlinda mtumiaji wa huduma hizo dhidi ya uhalifu wa mitandaoni kama wizi na ulaghai.
Ndio. Ndio.
Kwa yule mtoa huduma za mawasiliano, kwa maana inawezekana kwa mtu anayesajili line.
Ndio. Ndio.
Kumekuwa na ujanja janja wanaofanya hawa wanaosajili line kwa kujipatia kipato wao wenyewe.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kama TCRA, kwa mtumiaji wa simu mnamlinda vipi dhidi ya huyu mtu ambaye anawatapeli, hasa hasa huyu mtu ambaye anasajili?
Yeah. Okay.
Mm.
Si unajua tu katika maisha yetu ya kawaida kuna vyombo vinavyotulinda mchana na usiku.
Mm. Mm.
Tusijigambe kwamba tunatembea barabarani tuna amani. Kuna watu hawalali kwa ajili yetu.
Mm.
Lakini tuna jukumu na wajibu ya kujilinda sisi wenyewe pia. Uwezo ukajenga nyumba yako, ushajenga nyumba yako nzuri, umeweka mlango, alafu usifunge mlango eti kwa sababu niko ndani ya nyumba yangu. Hakuna, kwa sababu kuna ulinzi, hakuna kitakachotokea.
Kwa sababu na ulinzi. Mm.
Utakuta mchana mtu anatoka unafunga mlango wako, usiku unalala unafunga mlango wako. Kwa hiyo wajibu wa kujilinda sio makampuni ya simu peke yake, na sisi wenyewe.
Mm.
Wewe unatumia hii mifumo, kwa mfano kwenye huduma za simu kuna namba yako ya siri, ile inaitwa nywila ile,
Mm.
au kadi yako ya mtandao ya benki, kuna namba ya siri au nywila, unamgawia mtu, unamwazimisha mtu, unamnongoneza mtu, unategemea nini? Hawa wanaosajili vijana wanaopita pita humo, anakusajilia laini yako, una kitambulisho chako cha taifa, cha uraia, anakusajilia, anakuuliza password yako.
Mm.
Wewe unampa password. Usajili wa laini ya simu inahusianaje na password yako?
Maanake huyu ni mwizi.
Utakiwi kabisa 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 kumtamkia hiyo jina, ile line yako ya siri mtu anayesajili.
Ile password yako.
Na watu wengi wameshaibiwa. Akishasajili line yake, amemtajia password yake au nywila yake yule anayesajili, anafika nyumbani, hela zimehamishwa zote kwenye akaunti. Kwa hiyo password yako au nywila yako ni usalama wako.
Mm.
Hutakiwi kumwambia au kumpa mtu mwingine.
Ina maana unajihatarisha mwenyewe.
Unajihatarisha mwenyewe.
Ni siri yako hiyo password na ni usalama wako. Itunze. Na chombo chako cha mawasiliano kiweke sehemu nzuri, kisizagae zagae kikapatikana kwa mtu mwingine ambayo akafanyia kufanyia wewe wizi na kukuibia. Yeah.
Labda kuna wale ambao wanasajili hizi laini za simu.
Yeah.
Lakini unashangaa nikienda mimi kuweka kidole pale kwenye ile mashine yao, anaweza kasajili laini labda pengine laini hata mbili. Akija mtu mwingine hana kitambulisho au hana namba ya NIDA, anampatia ile laini ambayo tayari ameshasajili, lakini ni jina langu mimi bila kujua.
Ndio.
Kuna wizi wa aina hiyo pia unafanyika. Hawa nao kama TCRA, hatua gani pengine za kisheria ambazo huwa zinachukuliwa?
Hapa ndio maana sasa hivi leo hii TCRA ipo hapa Uyui FM Radio 99.3, sauti ya Uyui, kwamba unapo tumia hii mifumo unatakiwa uwe na umakini ili usije ukaibiwa.
Nukta tatu.
Tunza siri namba yako ya siri, pia zingatia umakini unapotumia.
Unapotumia.
Ehe. Kwa hiyo usalama wako uko mikononi mwako wewe mwenyewe. Ndio.
Sawa, muda si rafiki, lakini natamani jambo la mwisho kabisa ambalo inawezekana sijakuuliza na maswahiba pengine waweze kujua kuhusiana na uhakiki wa laini za simu, lakini pia kufuta laini zile za matapeli, kwa sababu nao pia wananchi inabidi waepuke utapeli kwa kuzirasimisha hizi laini ambazo wanazitumia ambazo hazina usajili ambao umekamilika.
Ndio. Yeah. Ndio. Sawa kabisa.
Jambo la mwisho kabisa.
Ningependa kuchukua fursa hii kuwahimiza wananchi wakamilishe uhakiki wa laini zao za simu ili wasije wakafungiwa inapofika kesho kutwa saa 10 jioni tarehe 13.
Tarehe 13.
Yaani tarehe 13 saa 10 jioni hizo namba zinafungwa, na ili uhakiki au urasimishe usajili wa laini yako ya simu unatakiwa kubofya nyota 106 alama ya reli, unabofya namba 5, unabofya namba 1, unaingiza namba yako ya kitambulisho cha taifa kutoka NIDA, afu unakuwa umerasimisha. Kwa hiyo tutunze nywila zetu au namba zetu za siri, pia tuzingatie matumizi bora na salama ya hii mitandao. Asante sana.
Sawa, nikushukuru.